Moja kati ya habari ambazo sasa hivi na trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu Marioo pamoja na Chino Kid Chino bwana maana usio bana. So ni issue ambayo imekuwa iko serious na kila mmoja akiwa anaonyesha kwamba ameumizwa na mwenzake. Sasa Watanzania na dunia kiujumla wamekuwa wanasubiria kana kwamba Chino wana atajibu nini baada ya shutuma ambazo siku ya jana tumeona kwamba Marioo aliweza kupost kwenye ile story yake na kusema kwamba Chino aliweza kumwekea sumu, some stuff like that. So ni issue ambayo of course baadhi ya watu mastaa wamekuwa wanazungumza katika maono tofauti tofauti. Sasa kwa upande wa Chino bana, watu walikuwa wanasubiria kwamba waweze kuona je, Chino atajibu nini, lakini finally tumeona kwamba Chino ameweza kumjibu katika njia tofauti zaidi. Mara ya kwanza akaweza kuchukua picha ya Marioo na ya kwake akaweka pale kwenye profile kwamba ile picha ambayo alipiga pamoja na bosi wake wa zamani ambaye ni Marioo, lakini pia baadaye kwenye Insta story yake akaweza kuposti dili ama pesa ambazo ameweza kuzipata baada ya kuweza kupata ile dili ya kuwa brand ambassador na kampuni mojawapo ya beti, na pia akaonyesha kwamba jinsi ambavyo deals na endorsement mbalimbali ambazo zinaweza kumfuata. So anaonyesha kwamba mafanikio yamekuwa mengi na pia chuki, choyo, enemies wamekuwa wengi. So design kama ameweza kumjibu hivi Marioo kwamba mafanikio ambayo ameweza kuyapata ndio shida, amini kwamba chuki ya maneno mengi ambayo yamekuwa yanazungumzwa sehemu mbalimbali. Sasa ameweza kuzungumza hayo kwenye ile Insta story yake baada ya kuweza kupost video hiyo akimaanisha kwamba Marioo na baadhi ya enemies ambao amekuwa wanamfuata ama kumzungumzia vibaya ni kutokana na mafanikio ambayo amekuwa anayapata. Sasa baada ya kuweza kufanya posti hiyo, mashabiki wengi wamekuwa wamezungumza kwa upande tofauti tofauti kupitia hii posti yake ambayo kaweza kuiposti pale kwenye Instagram. Sasa huyu anaitwa Rehma Jesus Cause kutoka pale 254 anasema kwamba acha ushamba, uone kwamba mafanikio ambayo ameweza kuyapata ni mchango mkubwa wa Marioo. Huyu anaitwa Leila anasema kwamba hivi Chino wapige au god damn, kwa sababu mafanikio yamekuwa yanaleta wadui. Lakini pia huyu anaitwa Dizo Keys ambaye anasema kwamba jamaa au na shukrani kabisa kwa sababu Marioo ameweza kutoa mbali sana. So baadhi ya mashabiki hapa kwenye comment section wameweza kuzungumza vingi, lakini wengi wakiwa wanazungumza lugha mbaya kwenda kwa Chino Kid, akizungumza kwamba design kama amekosa respect hivi kutoka kwa yale ambayo alifanyiwa na mshikaji wake ambaye ni Marioo. So guys, niambie hapo chini kwamba muonaje kwa yote ambayo yanaendelea, hizi drama ambazo zimekuwa zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu Marioo pamoja na Chino Kid. So guys, bye bye, lakini pia usisahau kusubscribe kwa habari zaidi. Ciao.